Kwa upande wa Young Africans, Al Hilal Omdurman, kuna maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza Al Hilal Omdurman namna gani? Mimi niwaambie tu, niwahakikishie, Hilal Omdurman ameshafuzu mpaka hivi tunavyozungumza.
Yeah.
Al Hilal yuko katika hatua ya robo finali. Kinachosubiriwa anakwenda na nani? Yani anakwenda na nani? Lakini hapa kwenye kufuzu kuna vitu viwili. Akisalia na alama zake zile zile 10, manake moja kwa moja anakuwa amefuzu. Kwa maana gani? Labda nifafanue kwa uchache wake. Yanga endapo akimfunga Al Hilal, Al Hilal ataendelea kubaki na michezo yake na mechi zake na pointi zake 10 akiwa na michezo mitano. Yanga ambayo itamfunga Al Hilal atafikisha alama 7. Halafu MC Alger ambaye ana alama 5 akimfunga TP Mazembe, manake moja kwa moja MC Alger atafikisha 8 akiwa na michezo mitano.
Atakuwa na alama 8. Michezo yake mitano.
Mchezo wa mwisho kama Hilali atafungwa tena na Mazembe, maana yake michezo 6 Al Hilal ataendelea kubaki na alama 10 ambapo Mazembe atafikisha alama 5.
Alama 5, yes.
Alama 5. Wakati Yanga ana 7 michezo mitano, MC Alger ana michezo mitano alama 8.
Akicheza mchezo wake wa mwisho atakuwa na
Wao wanakutana. Wakishakutana wakisare, MC Alger anakuwa na 9 michezo 6, Yanga anakuwa na 8 michezo 6.
mchezo 6.
Endapo akisare, ukumbuke yule mwamba Al Hilal ana 10.
Ndio.
Kafungwa zote mbili hapo.
Yeah.
Lakini endapo Yanga akishinda anafikisha alama 10.
Yep.
Sawa na nani? Sawa na Al Hilal ambaye ana 10 baada ya kufungwa mechi zote mbili zilizosalia. Endapo MC Alger akishinda akimfunga Yanga, manake Yanga atabaki na 7, MC Alger atakuwa na ngapi? Na 11. Huyu Al Hilal atabaki na zile zile 10 katika michezo yote 6.
6.
So kimsingi amefuzu.
Yeah.
Kinachosubiriwa ni nini? Target ya Ibenge kwa hivi sasa, Ibenge ni team, ni kocha wa makombe. Yani yeye kuna baadhi ya makocha kufeli kwao sana ni fainali.
Yes.
Sasa Ibenge mara baada ya kuona kinyang'anyiro cha hatua ya makundi ameshakivuka, sasa hivi anawaza fainali.
Yeah.
Kama unawaza fainali, miongoni mwa vitu ambavyo kama kocha unapaswa kuviwaza ni kuongoza kundi, ili kusudi unapoongoza kundi na mtu ambaye yuko katika nafasi ya pili kutoka kwenye kundi lingine ambaye ana unafuu, maana yake ni kwamba mfano Hilali akiongoza kundi atakuja kukutana na
Unakutana na mtu ambaye ana unafuu. Kundi B ni Berkane ambaye anaongoza, ambaye anamfuatia ni wale Waarabu wa FAR Rabat, yes.
FAR Rabat ambao wao kwenye mazingira hayo. Kwa Ibenge hivi sasa anawaza aongoze kundi ili akutana na FAR Rabat kuliko kukutana na Berkane.
Kundi ile akutane na FAR Rabat na Berkane ambao amekuwa ni bora zaidi.
Kwa hivyo haitakuwa ni mechi nyepesi, haitakuwa ni mechi nyepesi, isipokuwa sayansi ya mpira inakwambia inawezekana Yanga wakawa na intensity kubwa kuliko Hilal, kwa sababu Hilal wanahitaji ziada, lakini Yanga wao hawahitaji ziada, wanahitaji ushindi ili waweze kuqualify.
Yes. Wanahitaji kushinda.
Sio mechi nyepesi, na mechi itapigwa Mauritania, ambako eneo ambalo walichukua Hilal kwa ajili ya ligi ambayo wanaishiriki. Tunafahamu waliomba ligi ya Tanzania, lakini mazingira yakatokea hapa na pale. Kwa hiyo hivi sasa wanashiriki ligi ya Mauritania na mchezo utachezwa huko majira ya saa 4 kamili za usiku. Lakini so far kundi jinsi ambavyo limekaa, Yanga hamtegemei mtu, anatakiwa ashinde zake, isipokuwa yes kabisa.
Anatakiwa ashinde zake bila kutegemea mtu.